Solution pekee ya hili swala kwa bodi ya ligi ilikuwa ni kujiuzulu mapema. Yaani hiyo ndio ingekuwa solution pekee yake, kwamba tushafanya kosa kubwa ambalo limegharimu taasisi mbalimbali kwa kiasi kikubwa, basi ni kujiuzulu. Manake bodi ya ligi athari ambayo wameitoa haijaathiri Young Africans au Simba au club peke yake. Kuna athari ambayo wameipata hadi hao wadhamini mbalimbali. Kuna Azam TV, kuna wadhamini wa ligi, sijui kuna wadhamini wa hivi na hivi, wote wameathirika. Azam alipiga promo kubwa sana kuelekea ile mechi, na saizi anapiga tena, na ile promo haipigwi bure.
Na sasa hivi pia anapiga promo kubwa sana Azam TV.
Watu kuna gharama ambayo wanaitoa, timu hazijiandai bure, kuna gharama ambazo wanaziweka. Au wachezaji kuna vitu vingi sana ambavyo wanaahidiwa. Kwa hiyo kuna gharama kubwa sana. Yaani kile ambacho tunakiona pale uwanjani ni kidogo sana. Sasa ushakosea kitu ambacho kishaenda kutoa athari mbaya kubwa kwenye taasisi mbalimbali, solution peke yake ni kujiuzulu. Ni kama Steve hapa alipokuwa anasema kwamba kama ulishamfavor mtu fulani, basi saizi unatakiwa tena kumfavor timu fulani. Nikamwambia japokuwa hiyo sio sawa kwa ajili saizi sawa, atasema kwamba mara iliyopita tulimfavor Simba, saizi tumfavor Yanga. Huyu Azam TV unampa favor gani? Kila siku jinsi ambavyo unaendelea kumtia gharama.
Yani
Haya, marais utakuwa favor Yanga na ratiba itakayokuja Simba si anasema hatacheza.
Hatacheza tena.
Kwa hiyo utalazimika tena kumfavor Simba asicheze tena. Na wakati huo tena Azam anaendelea kuweka promo. Hiyo gharama anailipa nani?
lakini
Kwa hiyo solution pekee ya bodi ya ligi ni kujiuzulu. Na ilikuwa ni kujiuzulu mapema. Saizi hawa matatizo yashafanya kuwa makubwa, na ndio maana mwanzo mimi nilikuwa nasema solution pekee ni hawa watu kujiuzulu mapema. Kwa kadri jinsi ambavyo wanaendelea kubuy time na kuendelea kubaki pale, wanazidisha matatizo kuwa makubwa. Hapa mwanzo ilikuwa inaonekana tatizo ni moja, ni Yanga na bodi ya ligi. Bodi ya ligi wajiuzulu, Yanga atakuwa hapo tayari kucheza. Saizi matatizo yashaanza kuongezeka. Chochote ambacho kitaenda kutokea Juni 15 kinaenda kuzalisha matatizo mengine si chini ya mawili. Aidha wamkate Yanga alama, na wakimkata Yanga alama atakuwa ni uonevu na watakuwa sio haki kwa upande wa Young Africans, kwa ajili mwanzoni walishapendelea Simba. Kwa nini mara hii ndo wasimamie kanuni? Kama ni watu wa kusimamia kanuni wangesimamia toka Machi 8. Kwa nini walishindwa kusimamia Machi 8 kanuni waje wasimamie hapa? Na kwa kosa alilolifanya hawa jamaa hawastahili tena kuwepo kwenye hizo sijui bodi ya ligi na vitu, walitakiwa kujiuzulu mapema.
Mamlaka.
Kwa hiyo hawana haki ya kuendelea kusimamia kanuni. Wakisema wasimkate alama Yanga, wapangie mechi tarehe nyingine, Simba hatakuwa tena tayari kucheza. Kwa hiyo ni tatizo lingine. Utakuwa na vita na Simba, utakuwa na vita na Young Africans, utakuwa na vita na Azam kwa ajili ataona unamtia hasara mara pili mfululizo. Utakuwa na vita na mdhamini mkuu, umewapangia mechi ratiba ya sijui ya tatu na hakuna mechi. Kwa hiyo hawa solution ilikuwa ni kujiuzulu mapema. Kuendelea tu kubaki mpaka hivi sasa wanaendelea kuzalisha matatizo na matatizo, na kadri ambavyo wanaendelea kubaki kwenye hiyo bodi ya ligi wanaendelea kuzalisha matatizo mengine mapya. Kwa hiyo solution ya jamaa ilikuwa ni, ndio maana mimi nilikuwa nasema kama kweli wana nia nzuri na mpira wa Tanzania walitakiwa kujiuzulu mapema. Manake wao kuendelea kukaa pale wanazidisha migogoro inakuwa mingi kwenye taasisi nyingi. Kwa hiyo kila jinsi ambavyo wanaendelea kukaa pale wanazidisha matatizo, matatizo na matatizo, na sidhani kama watakuwa na uwezo wa kuyasolve hayo matatizo.
Na hadi hivi sasa Simba wakati wanasema kuna nani mechi hiyo, wao wanasema ipo na wanajiandaa. Na jana daktari wao wa timu ametoa ripoti kuhusiana na hali ya majeruhi kwenye squad yao. Bodi ya ligi bado haijaweka hadharani mapilato wa mchezo huu. Sawa eh? Na mara nyingi tumezoea huwa inaweza ikawa labda siku tatu kabla. Unaona eh? Leo watatajwa eh?
Sasa
Sio
Tusubiri hilo kama
unajua
wamesema bodi ya ligi si imesema kwamba itatoa taarifa nyeti.
litafanyika au vipi.
unajua
Lakini Karimbo Imanda kauli yake ya jana hii hapa ambayo aliitoa.
Yako vizuri, lakini pia ni vizuri nikitoa taarifa kwamba kuna baadhi ya taarifa nyeti na muhimu kwa ajili ya mchezo huo zitatolewa muda wote kuanzia sasa, na kwamba Zitakuwa zinakwenda sasa kutamatisha hilo jambo zima la maandalizi. Kwa hiyo nadhani tu wadau wanapaswa kusubiri kusikia kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kuhusiana na mchezo huo, kama ambavyo sasa hivi tumekuwa tukiendelea kusisitiza kwamba maandalizi yanaendelea, tukiamini pia wadau wengine na wa mchezo huo wanaendelea kufanya maandalizi kuelekea mchezo huo namba 184. Sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunaendelea na maandalizi na ni matumaini yetu kwamba wadau wengine zikiwemo hizo timu mbili za Yanga na Simba wanaendelea na maandalizi kuelekea mchezo. Ni mchezo mkubwa, mchezo ambao ni kioo cha ligi yetu, mchezo ambao umekuwa ukivuta hisia za watu wengi. So ni matumaini yetu kwamba wadau wote wanaendelea na maandalizi yao na kwamba kwa maana ya ujumbe kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni kwamba ili tukio kubwa la aina hii lifane, ni lazima kila mdau anayehusika ashiriki kikamilifu, ashiriki kwenye maandalizi, ashiriki siku ya tukio kwa maana ya shughuli yenyewe ile ya mchezo wa dabi. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wetu kwao kwamba kila mmoja play part yake, basi kuhakikisha tunafikia hiyo siku tukiwa tayari kwa ajili ya tukio hilo kubwa ambalo limekuwa likivutia hata watu ambao wako nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na baadhi ya taarifa ambazo ni muhimu kwa ajili ya huo mchezo zitatolewa muda mfupi kuanzia sasa, na nadhani ndani yake tunafahamu taarifa hizo ni pamoja pia na maofisa wa mchezo kwa maana ya waamuzi, viingilio na masuala ya uuzaji wa tiketi. Zote hizo ni taarifa ambazo zitatolewa hapo baadaye.
Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi, ameeleweka?
Ameeleweka.
Ili shughuli inoge, nimeenda na mstari mmoja kwa au mistari miwili.
Ila
Ili shughuli inoge ni lazima wahusika washiriki
Yeah, of course.
kwa ufasaha
Watu wengine wanaweza kuja kualikwa kutia hamsha hamsha, lakini wenyewe wenye shughuli lazima
kikamilifu. Ndio.
lazima wawepo.
wawe mstari wa mbele kabisa. Na so far unaweza ukaona kwamba sio tu wenyeji wa mechi Young Africans ambao wamesema hadharani wakimaanisha hawachezi kweli kweli. Hata mamlaka zenyewe zimetoa tu taarifa kwamba mchezo uko pale pale mpaka statement yao ya mwisho.
Ndio.
Lakini ki maandalizi, kihoma, kijoto la kuelekea kwenye mchezo, unaweza kuona kabisa wapo kimya, ukimya unaotoa message kabisa kwamba kuna asilimia zaidi ya 75 kwamba hatuna mechi siku ya Jumapili. Na hata hii kauli ya Simba Sports Mkule, why imekuja wakati huu hapa? Simba Sports wamesensi nini kwenye mechi ambayo imeshapangwa kikanuni, kwa sababu ligi ina michezo 30 kwa kila timu na hii mchezo namba 28.
Nikukatishe kidogo, tunaungana na moja kati ya mashabiki na wanachama wa Simba. Mzee Saidi, habari za asubuhi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi si jambo, sijui wewe.
Mimi si jambo, na uko live sasa kupitia Sports Arena ya Wasafi FM.
Ndio.
Tunaelekea katika dabi na ni dabi ambayo ina sintofahamu kubwa sana. Wako ambao wanasema wako tayari kwenda uwanjani na wako ambao wanasema hawatopeleka timu uwanjani.
Ndio.
Wewe uko katika upande ule ambao mnaenda uwanjani, unasemaje?
Ndio.
Mnaenda uwanjani?
Sasa Bwana Mkule, kama ulivyosema, hii mechi umeshasema ina kizungumkuti mpaka sasa hivi. TFF hawaeleweki wamesema nini. Simba na wenyewe wanasisitiza, wanatoa kauli mbili mbili, wanasema kwa kwamba bwana, mechi hii tusipocheza tunataka tujue kwa nini na sisi hatutopeleka tena timu. Yaani kila mmoja anakuwa anaongea na maneno yake. Yanga msimamo wao kama ndio huo, hatupeleki timu. Sasa kama hawapeleki timu, wewe bwana Mkule unapotegemea kutakuwa na mechi? Swala liliopo, hata mimi katika mawazo yangu na kwa akili yangu mimi ya utu uzima wangu mimi, hii mechi isiwepo ili kusudi watatue tatizo liliopo waliolizalisha wenyewe TFF. Wakilitatua hili tatizo, basi ndipo mechi itapangwa, lakini wasilazimishe tukauvuruga mpira wa nchi yetu. Tutulie kwanza, na wao TFF watulie, wajitahidi kuwabembeleza Yanga, na wao TFF washuke chini kuwabembeleza Yanga. Alafu bwana Mkule, kinachosikitisha zaidi, kwa nini hawa TFF wanaenda kuwaita watu ambao hawamo ndani ya uongozi?
Wewe unahisi kwa nini Yanga wabembelezwe? Ngoja. Mzee Saidi
Ile krimu yenyewe haipo.
Hivi wewe unamwita Ally Kamwe anakuja na wenzie, halafu unamueleza habari nzito, yeye kesho anakutana na waandishi wa habari kayamwaga hadharani. Unategemea mpira unachezwa pale? Wale wote wana jazba. Jazba zile zinatakiwa zishushwe. Zinashushwa na nini? Na maneno ya busara, kwa kwamba, na ndio maana hata siku ile nilisema hivi pale, sasa hivi inahitajika busara. Watu wakaniona mimi sina akili. Umeona mmecheza sasa mpira, yaani unachochea moto juu ya moto. Viongozi, unajua bwana mkuu, nataka nikwambie ile TFF ni chama cha mpira cha Tanzania. Kwa hiyo mtu anapokurupuka anaongea jambo, imeongea TFF, sio mtu hapo, imeongea TFF. Sasa kama imeongea TFF, hii inaleta shida. Huwezi kusimama kiongozi mkubwa na ukasema nendeni mkacheze sinema zenu. Hilo sio jambo la busara. Unatakiwa ushuke chini, wewe ndio mtu wa mwisho. Sasa hiyo nendeni kwenye sinema zetu, ndio mpaka sasa hivi tunazicheza sinema zetu. Mpira uchezeke hapo. Na wale wao watoe pointi 3 kumpa Yanga, utaiona shughuli yake, kumpa Simba utaiona shughuli yake. Tutaharibu mpira. Hata mimi napendekeza mechi hii ya tarehe 15 isiwepo, ili kusudi tumalize matatizo yaliyopo. Tukae tuelewane, tusikilizane, tupatane. Jamani, sasa tumeelewana pande zote tatu, twendeni kwenye mpira.
Naam. Umeeleweka mzee Saidi, umeeleweka. Asante sana kwa maneno machache lakini yamenyooka. Asante.
Tuelewane, yani swala lililopo tuelewane, tutaharibu mpira mkule.
Asante.
Hayo ndio ya kwangu Sheikh, asante sana.
Asante, asante sana.